Tuko katika kituo cha afya Mwandoya kilichopo katika halmashauri ya Meatu tukishirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa kuja kuangalia namna huduma za afya kwa maana ya ubora, lakini pia mifumo inayochangia kwenye kuimarisha huduma endelevu na stahimilivu za afya zinatolewa. Lakini tumeona kwa wale ambao wametembelea upande wa CTC, ile kliniki yetu kwa ajili ya huduma za matunzo na matibabu kwa ajili ya wagonjwa ambao wanaishi na maambukizi. Zile dawa ni thamani, dawa ni fedha pia. Kwa hiyo lazima kuwe na nyenzo zile za uwajibikaji zijajwe vizuri. Na tumeona maeneo mengi, ishu ya takwimu ni muhimu sana tuzingatie. Hakuna sababu kwamba kama katika Phase 95 wateja ambao wamepima HIV ni wachache, tuseme hivyo, tusijiingize katika matamanio na vishawishi vya kudanganya takwimu kwamba waliopima ni hao, wewe unadanganya ili mnufaishe nani? Na ni very unethical katika kada za afya. Ni hatari sana na ni against, ni kinyume kabisa na miiko ya kitaaluma. Kwa hiyo tukigundua kwamba kuna mtu yote ameshiriki kwenye udanganyifu wa takwimu, aidha za upimaji, takwimu za watu ambao wako katika matibabu au zile takwimu nyingine ambazo tunafanya ufuatiliaji na tathmini, hatutasita kuchukua hatua. Na tumeliona hapa wenyewe wamekiri kwenye hiki kituo cha afya cha Mwandoya ambacho kiko Meatu, na tutaendelea kufuatilia kote. Yaani haiwezekani tukawa tunaliona tatizo afu tukakaa kimya. Haiwezekani. Kama wateja wanaokuja kupata huduma maeneo yetu ni wachache, tudokumenti hivyo kwamba ni wachache. Wai sasa tunamfurahisha nani? Kwa maslahi ya nani? Kwa hilo eneo ambalo sisi hatutalifumbia macho kwa kweli, tutachukua hatua. Lakini ukiangalia tulivyotembelea katika idara mbalimbali kwenye kituo hiki, tumeona kabisa kuna changamoto ya usimamizi. Changamoto ya usimamizi kwa maana ya timu ya uendeshaji ya kituo, lakini pia na CHMT yetu kwa maana ya timu ya uendeshaji wa huduma za afya halmashauri. Sasa mimi nashangaa kwa nini linatokea, kwa sababu ni mwezi tu uliopita tulikuwa tunaambatana na Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Mohamed Mchengerwa, tukagawa magari na mojawapo ni hiyo. Kwa hiyo waganga wakuu wa halmashauri wamepewa magari ya kuwawezesha pamoja na magari mengine ambayo walikuwa nayo kabla ya kuwezesha kutembelea vituo vyao. Jambo la kushangaza ni kwamba pamoja na uwezeshaji wa nyenzo hizi tumeona kabisa kwamba kuna changamoto, bado watu hawatoki kutoka ofisini na kwenda kwenye vituo. Kwa hiyo sasa tuitake CHMT ya Meatu, lakini pia na RHMT iwe inapita mara kwa mara kwenye maeneo kama haya kuangalia mapungufu ambayo ni hatari kwenye usalama, ubora wa huduma kwa wateja ambao tunawahudumia. Lakini katika majengo yetu maeneo mengi yanahitaji ukarabati mdogo mdogo. Tumeenda sehemu unakuta kuna mchwa, kuna wale wadudu wanatengeneza kama vichuguu kwenye ceiling board. Kuna mabuibui, yani hakuna usafi ambao unafanyika. Kitu ambacho kwa kweli haileti picha nzuri kwa maeneo haya ambayo unakuta kuna fedha nyingi inaletwa, wenyewe wanakusanya fedha nyingi, lakini ukiangalia mwisho wa siku bado mazingira unajiuliza, hivi kituo hiki kina uongozi kweli? Kituo kama hiki inatafakarisha kidogo jamani, kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli. Kwa hiyo sisi tumwagize tu mganga mkuu wa mkoa kwa kweli akae na amuite, afanye wito maalum kwa CHMT ya Meatu. Hatujaridhishwa kwa kituo hiki kimoja ambacho tumetembelea, picha ambayo tunatoka nayo TAMISEMI, kwa kweli kuna kuzorota kwa usimamizi ndani ya Meatu. Na tuweze tukawavumilia watendaji wa namna hii. Na watendaji wa namna hii wanakuwa lalamishi kweli kuwachukulia hatua, lakini sisi hatutajali hilo. Ili mradi tunakuja site tunajifunza kwamba kuna kudhorota kwa usimamizi, hatutasita kuchukua hatua.